Mwishe kwa majina naitwa Nicodemus Claver, ni afisa matawi wa klabu ya Yanga, lakini pia ni msimamizi kiutendaji, ni msimamizi wa mkoa wa Kagera inapokuja swala la wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga. Ni kweli timu ya usajili imeingia mkoani Kagera tangu jana siku ya Alhamisi tarehe 22, na siku ya leo Ijumaa tumeanza zoezi letu la usajili, na kimsingi itakuwa ni kliniki ya siku 7 ndani ya mkoa wa Kagera katika zoezi la uandikishaji wa wanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia kueneza ama kutoa elimu juu ya zoezi zima la uandikishaji ama kujiandikisha kwa wanachama wa klabu ya Yanga na utatuzi wa changamoto za hapa na pale zinazohusiana na idara yetu, lakini pia wale ambao washakata kadi zao ni wanachama tayari katika kanzi data za klabu, kuhakikisha tunaweza kuwahamasisha na kuisha ada zao. Kwa hiyo ndio shabaha kuu ya kwa nini timu ya usajili iko ndani ya mkoa wa Kagera, ambayo itakuwa ni kliniki ya siku 8 kuanzia leo, na kilele chake kitakuwa tarehe 29 siku ya mechi baina ya wenyeji Kagera dhidi ya Young Africans Sports Club. Itakuwa ni kliniki ya siku 8 ambako tutakuwa na nafasi ya kuzunguka wilaya zote ndani ya mkoa wa Kagera. Siku ya leo zoezi hili limezinduliwa hapa Rwamishenye na watu ndo wameingia nadhani. Unaona we mwenyewe, na tunatarajia zaidi ya wanachama 200 siku ya leo. Kwa hamasa iliyopo, watu wanavyoipenda klabu yao watajitokeza siku ya leo, na tumeshaanza of course, na tunaendelea. Taarifa zetu ama takwimu zinavyoonyesha idadi ni kubwa sana. Siku ya kesho itakuwa ni zamu ya wilaya ya Misenyi ambako tutaenda pale Mtukula boda. Kuna nyomi nyingine ya wanachama wanaotarajia kuwa wanachama wanatusubiria, wanasubiria huduma yetu. Tutaenda tena Bonazi. Siku ya Jumapili tarehe 25 itakuwa ni zamu ya wilaya Karagwe na Kyerwa, ambako mpaka sasa taarifa za awali tulizonazo si chini ya wanachama 300 wanatusubiria ndani ya hizo wilaya mbili. Kwa hiyo zamu yao tumewatengea weekend, mtu aishakunywa chai yake, hana stress za kwenda kazini kwenye mashamba, ye ni kututafuta tutakuwa sehemu gani. Ratiba yetu inatuonesha kwa upande wa Kyerwa tutaanza nao asubuhi tarehe 25 Jumapili, tutaanza nao watu wa Kyerwa, tutakuwa maeneo ya Kafunjo, Mabira, lakini Nkwenda. Baadaye tutaivamia jioni ama mchana, tunaenda kuvamia wilaya ya Karagwe ambako tutaenda Ihembe, lakini pia na pale Kayanga ambako jioni kutakuwa na mechi ya fainali ya Bashungwa Cup. So nyomi ni kubwa, uhitaji ni mkubwa. Baada ya hapo kama ulivyoniuliza tutaishia wapi tena, tarehe 26 kwa maana ya Jumatatu itakuwa ni zamu ya wilaya ya Ngara. Ngara tutaenda Rusumo pale boda, lakini pia tutafika Ngara mjini. Tukitoka hapo tunaunganisha tunaelekea wilaya ya Muleba. Muleba pale pia kuna watu ambao itakuwa siku ya tarehe 27. Alafu tarehe 28 tunarudi Bukoba hapa mjini, itakuwa ni supu day. Watu watafurahia. Unajua inapokuja swala la burudani, Yanga ndio mahala pake. Kwa hiyo tumeitenga siku ya wanachama wa klabu ya Yanga wote wenye kadi, siku ya tarehe 28 pale Bukoba mjini pale sokoni itakuwa ni siku ya kuburudika na kunywa supu na watu wanajisajili. Lakini ndio siku ambako wanachama mbalimbali kutoka hata nje ya mkoa wa Kagera wataanza kuvamia Bukoba kwa ajili ya mechi ya kesho yake tarehe 29. So tunaamini kabisa nyome ambayo inatoka Mwanza, Geita, Kigoma, hata nje ya nchi. So far tumeshapata taarifa watu wanatoka Rwanda pamoja na Uganda wanakuja kushuhudia hiyo mechi. Tunatarajia siku ya supu tarehe 28 hao wote ambao wanataka kuwa wanachama ndio itakuwa siku yao. Alafu kilele kama nilivyosema ni tarehe 29, ina maana tunakutana pale Kaitaba mida kama ya saa 2 asubuhi tutakuwa tushafika pale tenti letu, hamasa, mziki na shughuli itaanza mara moja mpaka mishare ya mechi itakapoanza. Kwa hiyo hiyo ndo picha kamili, hiyo ndo ratiba kamili ya zoezi letu itakavyofanyika, na ndio maana nikaita ni kliniki maalum Ndani ya mkoa wa Kagera. Labda kulifafanua, ni kweli zoezi la uandikishaji linafika kila mkoa, whether kuna mechi ama hakuna mechi ya kuchezwa. Sisi tunaenda popote. Tunavyoongea hiki ni kipande cha idara tu, lakini tunavyoongea maofisa wengine tunavyoongea sasa hivi wako mkoani Lindi na nenda mpaka Mtwara. Jiulize, Mtwara kuna timu ya ligi kuu? Jibu ni hapana. Sisi tupo kwa ajili ya kusevu wanachama. Sisi tunasema kila chocho tutaingia, kila mtaa tutafika, na hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe. Mtu aanze kulia na klabu yake. Burudani anayoipata uwanjani, tunaamini asije akapata shida yoyote inapohusiana na swala la Yanga. Kwa hiyo leo tuko hapa Kagera, timu nyingine iko Mtwara, na tunavyoongea timu nyingine ya tatu inatoka Malinyi siku ya leo Morogoro ya Kaskazini, wanaelekea Mara. Mara kuna timu ya ligi kuu. Manangu ni nini kufafanua hivi? Idara ya wanachama na mashabiki chini ya mkurugenzi Ibrahim Samuel wameamua, amekuja na mikakati kwa support kubwa kabisa kutoka kwa rais wa klabu, kipenzi cha wananchi, kipenzi cha Watanzania kwa ujumla, Engineer Hersi Said, kuhakikisha tunawafikia mahala popote wanachama kuweza kusikiliza kero zao. Kwa sisi tuko hapa Rwamishenye. Kesho tunaelekea kama nilivyokupa ratiba nzima, tunaelekea mpaka level ya vijiji vya chini kabisa, huku ambako pengine hawajawahi kuota kama wanaweza wakapokea ugeni kutoka makao makuu. Uone kwamba ni namna gani Engineer Hersi pamoja na watendaji wa juu Excom wameamua hii klabu kwa dhati kabisa kuirudisha katika mikono ya wananchi, na aliahidi katika ilani yake, hii ni klabu ya wananchi na ni lazima wananchi kwa namna moja ama nyingine wajihisi wako sehemu ya uendeshaji wa klabu ya kwao au timu yao. Na ndio maana sisi kama idara tunazunguka mahali popote ambako tutaitwa kwamba kuna wanachama, ambako tutaitwa kwamba kuna watu wanatamani kupata kadi ama wana changamoto yoyote, kwa gharama zozote za Engineer Hersi na sapoti nzima kutoka kwa mkurugenzi wa matawi, sisi tutafika. Naam. Vizuri kwamba mwanachama anapojisajili faida ni nini? Nadhani nilirekebishe swala hili. Swali zuri sana. Naomba nitoe elimu kupitia media zenu. Mwanachama anapojisajili, wanachama, kwanza kabisa shabaha namba moja, faida namba moja, kikatiba automatically anakuwa ni mmiliki wa klabu. Kwa nini nasema kikatiba? Ukisoma katiba ya klabu ya Yanga, mwanachama imeainishwa anamiliki 51% za uendeshaji wa klabu. Sasa mwanachama ni nani? Ni yeyote mwenye kadi ya klabu ya Yanga. 49% ndio zimewekwa kwa upande wa wadhamini pamoja na wawekezaji. Wao wanaenda kushare 49%. Kwa hiyo namba moja kabisa cha kujivunia kwamba ninapotoa shilingi 24,000 ya ada kwa mwaka, unajikuta automatically wewe ndio unaenda kulipa mishahara ya hao wachezaji ama star ambao tunasema tunawategemea kutuletea furaha yetu. Wewe ndio utakuwa umemlipa Dube, wewe ndio umemlipa Chama, wewe ndio umemsajili mchezaji yoyote ambaye yuko ndani ya klabu, lakini wewe ndio pia 24,000 ndio inawezesha hata hili zoezi kutufikia tulipo. Hiyo ndio namba moja. Faida ambazo zitakuja kama ulivyosema, kifurushi package ambayo anaweza kaipata. Yes, kama nilivyotangulia kusema, Engineer Hersi Said, rais wetu, pamoja na Excom members, kamati tendaji, kwa kuthamini neno wanachama wa klabu ya Yanga, wanajaribu kuumiza vichwa ni namna gani ya kuweza kuwaheshimisha hao wanachama ambao wamewiwa kutoa shilingi 24,000 kuichangia klabu yao ama kuiendesha klabu yao. Na ndio maana kila asubuhi wanaumiza vichwa kuangalia ni namna gani ya kuweza kuheshimisha ama kurudisha kwao kwa katika kile kitu hata kama kitakuwa ni kitu kidogo. So kupitia hilo swala ama mawazo hayo, sisi Excom viongozi wetu wamekuja na vitu mbalimbali. Kuna package mbalimbali huwa inajitokeza. Moja, nadhani umeona kila tukizindua jezi za klabu ya Yanga huwa anasema jezi kutakuwa na punguzo kwa matawi. Tawi halijengwi pasipokuwa mwanachama. Sijui mpata. Kwa hiyo wanatoa fursa kwa yale matawi ambayo tayari wamequalify kuweza kuweka oda ya jezi kwa discount. Mathalan msimu wa 2024 2025 Jezi zetu rejareja ilikuwa inauzwa shilingi 20,000, 45,000. Lakini matawi yalipewa nafasi ya kuweka oda kwa shilingi 32,000. Hiyo ni faida namba moja, au ni kifurushi ambacho umekuja kukipata wa kujiona wa thamani baada ya kukata kadi yako. Lakini namba mbili, tumeingia mkataba na hospitali ya Aga Khan, hospitali ambayo tunaamini imetapakaa nchi nzima kliniki zake, ambako mwanachama wa klabu ya Yanga ambaye ana kadi yake na adaiwe ada, akienda kutibiwa kupitia Aga Khan anapata discount ama punguzo la matibabu mpaka asilimia 50, asilimia 15. Yaani wakati nchi inahangaika na bima kwa Watanzania wote, sisi wananchi wenye logo hii tunatamba na bima ya afya kupitia akili, mawazo ya Engineer Hersi Said na Excom. Kwa hiyo kuna faida za hapa na pale ambazo ni nyingi sana. Timu kesho kutwa inakuja hapa Kaitaba, ambako wale wanachama ambao wamelipia ada yao ama wamejisajili wanapata nafasi ya kuweza kuangalia, kushuhudia mazoezi ya timu, lakini pia kupata nafasi ya kupiga picha na wachezaji. Yule ambaye hana kadi hawezi kupata hiyo faida ya hivi vitu vichache ambavyo nimekudokezea. Kwa hiyo ndio maana nasema mtangazaji kwamba wanachama wajitokeze wakate kadi zao, gharama shilingi 24,000 ada. Kwa yule mpya atatoa 29, kwa maana 24 ada na shilingi 5,000 ya kadi. Na kadi yako unaipata hapo hapo ndani ya dakika 2. Zoezi linaendelea, nyie ni mashuhuda, sisi hatutaki, hatuna mbambamba, watoto wa mjini wanasema. Kwa hiyo naomba wito wangu wananchi, wanachama klabu ya Yanga popote, yeyote ambaye anataka kupata kadi yake, anataka kuisha ada,